Mahubiri ya leo, wameona nini? Ambia jirani yako umeona nini? Uliza ukitoka kanisani wataona nini? Muulize mkitoka kanisani wataona nini huko nje? Swali, wameona nini? Leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 26, nazidi kutangaza ya kwamba wale wote mlisherehekea Krismasi jana, mliabudu shetani. Nasema kabisa na capital letters mbele ya madhabahu na mbele za Mungu kwa kasi sana. Tena narudia mara ya mwisho, wale mliabudu siku ya jana ya Krismasi, mliabudu shetani. Usitafute devil worshiper mwingine. Nasema kabisa nikiwa mimi ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili kwa ubatizo wa maji mengi na mwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa msalabani akafufuka siku ya tatu. Naamini Biblia 100% kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka Ufunuo sura ya 22 aya 21, takriban chapters 1182. Wameona nini? Nikasema ya kwamba mimi nimeoa, niko na mke wa jinsia ya kike, ama husband of one beautiful wife. So wale mnafikiria I'm your age mate na unaweza nikatia nikaingia box yake mwanamke, sorry. Road blocked, windows and doors closed. I have a beautiful wife, hajazeeka na ako na watoto kadha wa kadha. Fungu kuu kitabu cha Isaya sura yake ya 39 aya yake ya 3 mpaka 4. Neno la Bwana lasema, ndipo Isaya nabii akamwendea Hezekia na kusema, akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu toka Babeli. 30, mstari wa 4, 39 ya 4. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Narudia hapo. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameona vitu vyote vilivyo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina yangu ama zangu nisichowaonyesha. Nani huyo ninaongea juu yake? Ni mfalme Hezekia aliyekuwa akiongoza katika milki ya Yuda. Na huyu Hezekia akawa katika kipindi cha kukuwa mgonjwa na akaanza kuugua. Hezekia alikuwa anatenda mema machoni pa Mungu, usisahau, na akaja akawa mgonjwa. Kuwa Mkristo hakusababishi wewe kutokuwa mgonjwa, lakini unapokuwa mgonjwa unakimbilia wapi? Hezekia akawa mgonjwa, nabii wa Mungu Isaya akaja akamtazama. Sikia pamoja nami, rudi katika Isaia sura yake 38 na tutaenda pia katika kitabu cha Wafalme tuthibitishe kisa hicho, nini ilitendeka, ili tunapokuja wameona nini, ujue kweli hata wewe baada ya mkutano huu, baada ya kwamba wewe kila siku wahudhuria kanisa, wameona nini? Na post hapo ingie, wameona nini? Na ninapo post nauliza swali, katikati ya umati huu ni nani asiyekuwa wa kanisa la SDA? Nani si Mwadventista? Umetoka katika madhehebu mengine, nataka kukuzawadi. Umetoka makanisa mengine, wewe si wa kanisa la Kiadventista la Sabato na umetoka kanisa lingine, nataka kukuzawadi. Makanisa ya Jumapili, Pentekoste, makanisa ya Catholic na mengine. Nani yupo? Haya, kama yupo atanieleza. Kitabu ni cha Kings na Isaia itatusaidia. Lakini unapojiuliza, watu wengi wanaona vitu. Unapoangalia katika picha yangu hii, huyu ndume anasema ziko 4, yule mwingine anasema ziko 3. Wewe umeona nini? Pastor, umeona ngapi? 4. Dada, umeona ngapi? Wewe umeona ngapi? Na wewe umeona ngapi? Haya, hapo sasa. At the end of this day, Hautachanganyikiwa tena. Usije ukachanganya watu huko, mara uko tatu, mara uko mbili. Wameona nini kwako? Mkristo pande hii ama mtu wa dunia mpagani pande hii? Enda nami katika kitabu cha Isaia 38 aya yake ya kwanza mpaka ya pili. Neno la Bwana lasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaia nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani akamwomba Bwana. Inakuwa ni nafuu sana unapokuwa mgonjwa kisha ukatembelewa na mtu wa Mungu. Unapokaa tu hivi ni mgonjwa, hakuna mtu anakuja kukuona, ukasikia pastor akisema hodi, nimekuja kukutazama. Inakuwa ni afueni ya kipekee. Lakini jambo la kutisha, pastor huyu anakuja anasema nimekuja kukuona, nimesikia ni mgonjwa na nimeamua kuja kukutembelea. Unasema wow, that is a relief. Leo nimetembelewa na pastor. Bila shaka pastor, hata nimetamani sana ukuje uniombea. Anakuambia kidogo leo sijakuja kukuombea, nimekuja kukuona maana nilisikia wewe ni mgonjwa. Nimekuja kukutangazia kwamba utakufa.
Wo. Wa.
Watu wa leo pastor, ukimwambia hivyo hatageuka kama Hezekia na aanze kulilia Mungu. Atasema hata wewe niliona si pastor, wewe ni nabii wa uongo, potelea mbali. Atakutusi matusi yote.
Pepo, pepo shindwa.
Pepo shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Pepo mwekundu, pepo mweusi, wewe ni shetani kabisa. Hezekia akajua mahali pa kukimbilia. Wakati unaposikia umefika mwisho katika maisha yako, tazama kuna mahali pa kukimbilia kwa Bwana. Sikia aya ya 3 na 4, Isaya nabii anatuandikia anasema, akasema, ee Bwana, huyu ni Hezekia, badala ya kumlaani nabii wa Mungu na kumtusi na kumwambia potelea mbali na tabia yako na unabii wako ambao ni wrong, mimi nitaishi, nitaishi. Isaya anapoondoka tu hivi, nampenda Isaya, akuji kumwambia alafu aketi, amwambia akimsaisai Mungu mwambie niongeze, utakufa. Na mzee ndio huyo aliyerudi, hata hajaangalia nyuma kama huyu jamaa atafaint ama hatafaint. Ni Mungu tu ndiye alimrudisha akiwa kwa gate. Sikia, huyu jamaa akageuka akasema mbele za Mungu, akamwambia nini Mungu? Nakusihi. Akamwambia, Bwana, kumbuka nakusihi. Saa hizi ukiambiwa hiyo homa imekushika unaishia, utaambia Mungu akumbuke nini? Kumbuka Mungu, mimi nilikuwa ninashikana na wanaume na tunakisi kwa mchanga. Kumbuka nilikuwa ninavaa nywele za nguruwe na panya. Kumbuka Mungu, nilikuwa ninavaa miniskirt. Nabii anatuandikia anasema, Hezekia akasema, kumbuka haya nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako kweli kwa moyo mkamilifu, number 1, na kutenda. Action speaks louder than words. Na kutenda yaliyo mema machoni pa Bwana. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana lilimjia nabii Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako, tazama nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nabii Isaya amepasha ujumbe Hezekia mfalme, na akaondoka, ako safarini, anataka kufungua geti aondoke. Mungu anamwambia rudi, nimesikia maombi ya mtumishi wangu. Kwa sababu tu mbili. Kwa sababu ya kwanza, anamkumbusha Mungu jinsi alivyoenda kwa moyo mkamilifu. Akiambiwa neno anatii na kulisikiliza na kulitenda. Matendo yake, nimetenda matendo mema mbele za Bwana. Leo hii ukiambiwa habari njema utafurahi, ukiambiwa habari mbaya utamwambia nini Mungu? Akumbuke nini katika maisha yako? Ndipo Hezekia aliposema akumbukwe kwa mambo mawili: kwenda katika moyo mnyofu, a clean heart, ya kuweza kumwelekea na kusikiza Mungu na kutii sauti yake, kama vile tulivyojiuliza jana, unatii sauti ya nani? Hezekia akawa anatii sauti ya Mungu, akiambiwa ondoa miungu, kama alikuwa na earring anatoa, angoji kuambiwa toa, anazitoa na anazitupa saa hiyo hiyo. Akiambiwa kitu anatenda.
Ninataraji pasa tunapofundisha hivi nione watu wanatoa earrings wakizitupa hapa mbele. Watu wakisema mimi ningeenda kinyozi sina pesa, nitakuwa wa kwanza kukupea uende uondolewe hizo nywele za kishetani ambazo tuliziona juzi. Lakini kama hauko tayari, utakapopewa habari mbaya, nitakuwa wa kwanza tukiwa na mchungaji kuja mazishi na tuanze kuimba kwamba tunaelekea safari. Wanapenda wimbo gani mtumishi? Zile za nyimbo za Kristo.
Mchana au ishi.
Tutakuja tuanze kuandamana na kanisa na vijana, tuanze kusema na kuvaa nyuso za huzuni. Sasa ninajitayarisha kusema ya kwamba usipotubu utaangamia vivyo hivyo. Sasa tunasema na tunaweka moyo wa huzuni. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara. Saa hizo tunakuescort kwa sababu ulikataa, lakini wale wanaopashwa habari mbaya wanamwambia Mungu, kumbuka nilitembea kwa moyo mnyofu na kisha matendo yangu yalikuwa mazuri. Mungu akasema kwa nabii Isaya, rudi mpashe habari, unaenda kupona. 39 aya ya kwanza. Baada yake kupona, jamaa wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kuna watu wakiponywa hapa ndiye anasema acha niende town wanione. Walikuwa wanafikiria nitakufa. Mlikuwa mnafikiria nimekufa, sijakufa. Bado nina beat. Niko sawa. Niaje wazee, niko sawa. Sikudedi. Niko. Mlifikiria nitakufa, sikufi. Kwanza niko. Hezekia naye baada ya kupona nini ikatendeka? Wakati huo Merodach-Baladan mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua za zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari ya kwamba alikuwa hawezi na ya kwamba amepona. Kuna watu wakipata habari umepona huwa wanafurahi. Haleluya. Hezekia akaletewa habari ya heri njema. Unaletewa barua gani? Ile ya kusema, siku hizi tungesema ni kadi. Kuna zingine inaitwa get well quickly. Na kuna ingine inasemekana congratulations.
QR quick recovery.
So yeye akaletewa barua ya congratulations. We hear that you have been sick and you are now healed. Amepona. Akaambiwa pelekeeni naye zawadi. Na zawadi hapo ujue si zawadi za kitoto, ni zawadi za kifalme. Hapo kuna pesa, kuna magold, kuna vitu kadhaa. Na pia kuna tumatunda. Jamaa amepona sasa anakona appetite. Lazima kulikuwa na mbuzi ama ng'ombe ama kuku imeletwa hapo. Na beli za unga ngano hapa. Jamaa, unajua mwanaume ni chapati. Kina dada, kama unataka kuolewa na hujui kutengeneza chapati, tengeneza sasa laini kwa ile mahali tulikuwa tunakula pale, tunalala pale, tulitengenezewa chapati. Meaning wamama wa pale wanajua chapati. Chukua leo nafasi, enda upatiwe lesson ya kujua chapati kutengeneza, maana wanaume wote ni chapati. Haleluya wazee. Wanaume wenye wapendi chapati, inua mkono juu.
Mimi ni Marabweni.
Nimesema wanaume wapendi chapati, inua mkono juu. Anauliza wewe ni wa wapi? Nasema nini? Wakamletea zawadi za kutosha. Mwanaume mwenye alikuwa amegonjeka akiwa anasema haki sina appetite. Leo ako na appetite, ameletewa zawadi. Wana mwanaume kukula na kushiba, amekula tu chapo hapo na kuku, hey, na ng'ombe. Mzee akaamka akasema, ati mmetoka wapi? Babiloni. Njoo niwatembeze. Hapa ni amari, hapo ndio tunalala na mke wangu, hapo ndio nasomea, hapo ndio naekaga silaha. Kuja tuone hii ni ng'ombe za grade. Akaanza kuonesha kila kitu. Sikia mstari wa pili, 39:2 Isaia. Hezekia akafurahi, akawafurahia, akaonyesha nyumba yake yeye, vitu vyake vya thamani na fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani na nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina yake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Alionyeshana kila kitu. Brother, hiyo nguo unavaa inaonyeshana kila kitu. Sister, hiyo nguo unavaa inaonyeshana kila kitu, ama kuna yenye inabakisha?
Kuna demu mwingine alikuja mahali, wahubiri wamekuja wameketi mahali hivi, anakuja kulisha wageni. Amekaza dashboard. Imefinywa kufinywa. Na ni ile dashboard iko na kila kitu. Unajua dashboard, mimi pastor, unajua hii maneno hujui. Dashboard ile imejaa kila kitu. Iko sorted.
Hapo wanaita boot.
Boot ni huku.
Oh.
Hii ni dashboard imejaa kila kitu, tena ni ile kubwa, si ndogo.
KC.
Msichana ameijaza kuijaza, ameifunga kuikaza. Na unajua ni hii nguo ingine inafungawa inafika hivi. Alafu wanajifanyaga siku hizi wanavaa sleeveless tena kanisani mbele za Mungu. Watu wanaona nini? Wanaona inakaa kama hapa ya mtoto wakati nguo imeteremka kidogo hivi. Hapa hivi. Anaenda kuwekea chai, mwingine akamwekea pande ikakuwa mbali kidogo, sasa anajinyosha hivi. Kumbe unapojinyosha hivi na umelalia kwa meza hivi, hii nguo imefinywa hapa, ukikaza hivi una expect ifanye nini? Idondoke. Sasa chai ya mchungaji ilikuwa hapa na yako hapa, imedondoka chup kwa chai ya mchungaji. Watu wameona nini? Tafakari hili, tafakari hili. Uponyaji wa mfalme Hezekia ulitoka kwa Bwana. Jambo la pili, Merodach-Baladani mfalme wa Babeli kama kawaida alileta salamu za heri njema kwa kuugua. Hezekia akamwonyesha vitu badala ya uponyaji wa nani? Kuna watu badala ya uonyeshe Mungu muumbaji, unaonyesha venye mwili wako umeumbwa. Kuna watu badala ya uonyeshe Mungu mwenye kupatiana hekima, unataka kujionyesha vile umesoma. Kuna watu wanaonyesha, badala ya waonyeshe ya kwamba kuna Mungu wa Wasabato, unataka kutuonyesha vile unaimba. Bwana ninakuhitaji, nipo. Si unyamaze na uimbe. Hata Biblia inasema imba kwa akili. Wakolosai 3:16 inasema huku mkimtukuza Mungu na kumwimbia moyoni mwenu. Sasa hii yenu, Bwana ninakuhitaji, alafu nafanya hivi. Kwetu kufanya vidole hivi ni kuita umbwa. Sijui kwenu Kisii. Uliza na msichana wangu hapo, kufanya fanya hivi ni kuita umbwa. Naye inakuja nafanya mkia hivi. I don't know whether you are calling God dog. Siku hizi hata mitindo, badala ya kuonyesha Mungu kwamba wewe ni mwenye sifa na kumtukuza katika nyimbo, unataka kujitukuza. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini. Ulinionaje venye nilikuwa naimba? Ulinionaje? Watu walisemaje? Wacha kujitukuza, watu waliona nini? Badala ya kuona utukufu wa Mungu na kumpea Mungu sifa, wanaanza kukutukuza wewe. Ndiposa badala ya kusema amina, unapata watu wanakupigia mikono. Ushindwe kabisa, inakawia. Yes, waliona nyumba, hiyo ni residence, waliona mali, treasury yake, wakaona na vyombo vya usalama, amari yake na kadhalika. Je, kwako watu wanapokuja, Mungu amekutendea kitu, Mungu amekubariki, umepita darasa la 6, umefanya KPSEA, umepita KCPE, umepita KCSE, umepita katika university, umemaliza colleges. Watu wanakuja kwako kuona nini? Unapokuja kanisani, watu wanaposikia wewe ni Mkristo, alafu rafiki yako mwenye si Mkristo amekutembelea, ataona nini? Tunapoingia katika simu yako, rafiki yako amekwambia niazime simu, anapoangalia vile videos na kusikiza zile nyimbo ziko kwa simu yako, wanaona nini? Watu wakikuja katika bedroom yako, zile michoro na picha umezipandika kwenye ukuta, watu wanaona nini? Swali, wameona nini? Angalia hapa Isaia 39 aya yake ya 3 na 4, neno la Bwana linasema, ndipo Isaia nabii akamwendea mfalme akamwambia nini? Akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Jamaa naye ameanza mbali, hata amuulizi direct wameona nini. Mwisho akamwambia nini? Hezekia akasema wametoka katika nchi iliyo mbali wakaja kwangu toka Babeli. Kuna watu wanaweza toka mbali wakisikia kwamba umemaliza shule. Kuna watu wametoka mbali kuja kwako wakisikia kwamba at least siku hizi wewe ni mwanaume unataka kuoa, wanasema twendeni tukamuone, wataona nini kwako? Hezekia akaulizwa wameona nini? Akasema hivi, ndipo akasema wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameona vitu vyote vilivyo nyumbani mwangu, hapana kitu Hazina zangu nisichowaonyesha. Akaonyeshana kila kitu. Kila wakati unapoonyesha adui vitu vyako, hapo unajiwekea hatari, unajiweka katika hatari. Dada, unapoonyesha wanaume nyonyosi zako, unapomuonyesha nyungurus, nyash, na unafanya hivi na unaziweka kwa Facebook, unaonyesha adui, unajiweka hali ya hatari. Na unafanya katika nywele hivi tena, kale kaibilisi si yako, sile Mungu alikuumbia, unafanya kale kaibilisi hivi, unaonyesha adui nini? Je, swali kubwa ni hili, unapoonyesha makwapa wewe dada, unapoonyesha kama tako kadogo kama mbao umefungilia hapa longi, wewe mwanaume unaonyesha nini? Watu wameona nini kwako? Jiulize vizuri, unajiweka katika hali ya hatari. Wengi wetu vijana tumeteseka, tumeumia, tumeathirika vijana kwa sababu ya vitu, things, vitu tulivyoonyesha watu wengine, vitu tulivyoonyesha wageni, tukataabika sana. Kuna watu saa hii wangekuwa Wakristo wazuri, tena wamesoma na kuelimika vizuri, lakini shida, kuna vitu ulionyeshana wewe peke yako unajua nilionyeshana nini. Yes, unaweza kuonyesha vitu kwanza kihisia, ama niseme kihalisia. You can show yourself physically. Hiyo ni kumaanisha unaweza onyesha sura, unaweza onyesha matiti yako, wengine unaweza onyesha tumbo, wengine unaweza onyesha huko nyuma, wengine wanaonyesha mapaja. Unaweza onyeshana vitu physically. Na kuna wanaume pia ni wajinga. Kazi ya kwenda ukionyeshana Joshua, wacha na ukome kwa jina la Yesu. Wanaume mnaenda mkikojoa barabarani na wasichana wetu wanatoka sokoni, mkome kwa jina la Yesu. Wanaume mnaweka mwarisho na mnavaa nguo hamtaki kuvaa itoshe, shindwa kwa jina la Yesu. Muvae vizuri, wacha kuonyesha vitu. Wanaume mnataka kwenda kuonyesha wasichana ati mko na pesa. Kwani wewe ndio wa kwanza kuwa na pesa? Ati unamuonyesha uko na pesa. Kwanza unatoa si ununue credit, alafu unatoa maelfu maelfu, alafu unampatia msichana watu 100. Shindwe kabisa. Ulikuwa unaonyesha nani mapesa? Kaa nazo. Vitu unazozionyesha zinakuadhiri. Watu wameona nini kwako? Unaweza kuonyeshana kihisia. Kihisia ni vipi? Hiyo vitu unaonyesha emotionally. Unaweza kuonyesha ujinga wako. Mtu anakaa kidogo anapita hivi. Vile mmeketi tu anapita hivi, alafu anakukanyaga kwa bahati mbaya, anakuambia sorry. Unanikanyaga kwani uko na macho? Ulikuwa unaona wapi? Wacha kujionyesha ujinga uko nayo akili. Sometimes ni vizuri kunyamaza. Na mimi napenda wenye kupropoka pastor. Unapata mtu anasema, hey, mtu mimi hawezi niguza hivyo nikamwacha. Mkristo. Na unaonyesha kaujinga kako, si ufunike. Watu wameona nini kwako? Wameona ni mtu wa hasira, wameona ni mtu wa chuki, wameona ni mtu wa masengenyo, wameona ni mtu wa fitina, wameona ni mtu ambaye hataki watu mema, ama ni mtu anayependa watu. Wacha kujidhihirisha. Sometimes be cool, be smart and be silent. Wacha kudhihirisha kila kitu. Unaweza kujionyesha kwa social media. Wacha kuonyesha kila kitu. Ukipata boyfriend nyamaza na utulie. Wacha kutuwekea kwa Facebook. Tukusaidie nini? Kesho mki break up. Oh. Tunakuona leo wewe ni black. Siku mbili baada ya hiyo tunakuona wewe ni brown. Alafu siku ya tatu ukichipuka uso unaanza kusema niliamua kulie low kwa social media. Kumbe ulichipuka. Na ungekaa tu silent. Hello? Bado mko ama mlihama? Bwana Yesu asifiwe. Watu wameona nini kwako? Either kwa social media ama wapi. Mimi ninaongea vitu ambavyo viko, sio haviko. Sikia. Watu wameona nini kwako? Number 1, tabia. Tabia gani unaonyesha watu? Ni akamnywesho. Kuna wimbo brother ameimba hata sitaki kurudia. Ni kamnywesho ama ni nini unaonyesha watu? Watu wameona nini katika tabia yako? Ni tabia aina gani watu wanaona kwako? Zaburi 1:1. Heri mtu yule ambaye asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Heri, amebarikiwa.
Blessed is the man, heri mtu yule, amebarikiwa mtu yule asiyekwenda barazani penye mzaha. Watu wa tabia mbaya hufuatani nao. Ili tabia yako ionekane, nionyeshe marafiki zako, watu wanaona nini kwako? Unapotembea watu wanaona nini kwako? Sikia, wasichana siku hizi wanakunywa pombe, hawaachi nyuma. Tabia mbaya, bad manners. Watu wanaona nini kwako? Si hata maji imeingia mahali mbaya, hiyo uchafu yote. Koma kabisa. Watu wameona nini kwako? Hapa ni Kenya, si Tanzania, ni Kenya hapa brother. Wanaume hawajaacha nyuma.
Protocol. Saa ni saa 2.
Juzi tu saa 2 kafi.
Curfew ni saa 2.
Na utuambie inaitwaje kwa Kiingereza?
Instruction.
Yes.
Curfew ni saa 2.
Sema kwa Kiingereza.
Curfew ni saa 2.
Yaani
2 o'clock.
namba 2, tabia yako. Kina dada, watu wanaona nini unapoketi? Halo, watu wanaona nini unapoketi? Yes, vijana, watu wanaona nini unapovaa? Samahani kidogo, hiyo imekataa kucheza lakini suppose kucheza.
Hebu simama hapa. Hebu geuza, hebu geuka.
Vijana, unapotembea watu wanaona nini kwako?
Nataka kuuliza. Nini hii? Ni mara ngapi ni manie ni kuduka mutwe ciana. Geuka pande hiyo.
Ni Kenya hiyo.
Niki giki uronia andu? Nini hiyo unaonyesha watu?
Hizi ni shorts.
Nimesema ati ni nini? Shorts ni ya kusema nini? Iko wapi mshipi? Hii nimekwambia hii nitatoa uvae moja. Either utoe hii iko juu ubaki na hiyo iko ndani utembee huko free. Ama uvae hii iko juu. Iko wapi mshipi? Nimekununulia mshipi mara ngapi?
Iko juu.
Na iko juu inafanya nini? Imefanya nini huko juu? Mishipi nilikununulia ya kufanya nini?
Ya kuvaa.
Na mbona sasa hujavaa mshipi? Mbona hebu geuka tena nione. Nikiona hizi suruali zako zinaonekana hizi.
Unafanya nini?
Nakwambia hii nitakutoa kitu moja ukae bila. Hii.
Alafu
Nitakutoa kitu kimoja. Either utoe hii suruali uweke chini, ubaki na hiyo iko ndani, ama uvae hiyo iko ndani moja tu ndio itakuwa inaonekana. Sasa mbona wewe huwezi kuwa kama Duncan?
Hapo sasa
Kwa nini?
ndio nikasema lazima tabia yetu iweze kuonekana. Hiyo inanizuia tena. Nilikuwa nataka kuonyesha vijana, samahani, mnipe dakika moja nirekebishe hiyo.
Bora tukae kama dakika ni
Yes. Kabla ya kuonyesha hiyo, naongea juu ya mavazi. Watu wameona nini kwako? Watu kina ndugu, brothers, sons, watu wameona nini kwako? Unaposoma kitabu cha Warumi 12 aya yake ya kwanza inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni nini? Roho zenu. Itoeni miili yenu iwe nini? Dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye maana. Na unapovaa watu wanaona nini kwako? Wewe mwanamke unapovaa watu wanaona wewe ni mwanaume mwingine. Hizo longi mnazivaa ni zetu, tuachieni. Na wanaume hatujang'ang'ana na skirt zenu, tuliwaachia. Kwa hivyo mtuachie longi zetu. Na hakuna longi ya mwanaume. Na natangaza Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, maana wanaofanya hivi ni wachukizo mbele za Mungu. Na nikaonyesha jana kwamba Mungu anajua trousers, longi ni ya mwanaume na anajua marinda ni ya mwanamke, period. Hiyo nilitoa mafungu. Kama unataka kuuliza, uliza wenye walikuwa jana. Na ninamalizia kusema hivi, wewe hata maumbile yako hayakufundishi. Mimi nikipatwa na haja na nimepatwa na haja mahali ambapo hakuna mahali pa kwenda msalani, nitaangalia pande ile, nitafungua zip, niangalie pande ile, mkiwa pande hiyo nimalize. Haja inakufundisha wewe mwanamke, hauna hicho Joshua hapa mbele yako iko huku chini. Unafanya skirt hivi, unainama, unachuchumaa, unafinya kale kadogo kateremke, na unafanya skirt hivi. Shida ni maskirt unavaa saa hizi ni kama pipe inakukaza hivi, lazima tena mpaka ukuruta mpaka huko juu. Maumbile zinakufundisha. Vaa vizuri wanaume, vaa vema. Sikia vile unavyovaa mwanaume, watu wanaona nini kwako?
What have they seen? Watu wameona nini kwako kijana? Vile unavyovaa watu wanaona nini? Vile unavyovaa na kutembea hapa na pale, jiulize watu wanaona nini? Wanawake, sikia vizuri, Timotheo wa kwanza 2:9. Vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kusitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Munisikie vizuri sana. Ati alikuja akapinga nywele. Ninapinga kwa jina la Yesu. Imesemekana si kwa kusuka nywele. Unayefanya hivyo nenda tubu. Wewe ambaye unavaa mavazi ambaye haikusitiri, haifichi uchi wako, nenda kavae vizuri, lakini kabla ya kwenda okoka kwanza. Wala kwa nguo za dhamani. Sijasema usivae za dhamani kubwa, wewe vaa nguo normal na uvae nguo mzuri yenye inakuficha uchi, inakusitiri. Si pia kwa kusuka nywele. Nywele ni za ibilisi na tuliona mahali zinatoka. Na mwenye hukuweko nifuate nikuonyeshe zinatoka kwa ibilisi. Kule India na za kutambikiwa. Yes, ninasema nini? Vile unavyovaa wewe dada, watu wanaona nini kwako? Wanaona nini? Tunataka kwenda mbinguni wanaume, wacheni kutukwaza. Vile mnavyovaa watu wanaona nini? Wanaona nyash ama wanaona mwanamke wa adabu? Watu wanaona nini kwako? Kama ni mgongo wazi, kama ni tumbo cut, ama ni mpenyo, zote watu wanaona nini? Unaweza kuvaa skirt lakini unavaa yenye inakuchora. Zote ni tabia mbaya. What have they seen? Watu wameona nini kwako? Wanamuona Mungu ama wanaona manyungurus? Wanaona Mungu ama wanaona tabia zako chafu? Wanaona Mungu ama wanakuona wewe ni prostitute? Watu wameona nini? Katika mahusiano tunayohusiana vijana na wasichana, in our social life, katika mahusiano mwanamke na mwanamke na mwanaume, mahusiano yenu watu wanaona nini? Wakati mnaongea na mnasema huyu nataka kumuoa, huyu anataka kunioa, mnapokuwa na hiyo relationship watu wanaona nini? Shida ni kwamba wewe unaacha watu wazuri kanisani, unaenda huko nje unatafuta, unasema ati nimepata nataka kuleta kanisani. Shindwe kabisa. Yesu hajasema endeni muoe muwalete kanisani. Yesu anasema enendeni kote ulimwenguni mkahubiri habari njema. Aaminie atabatizwa na aokoke akuje kanisani. Lakini tumeambiwa mtu unaoa ulete kwa nyumba, sio kuoa alafu mnakuja kubatizwa na yeye. Shindwe kabisa kama una mawazo kama haya. Nasema nini? Yakobo 4:4, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa urafiki na dunia ni kuwa uadui na Mungu? So unapokuwa na urafiki huko nje na kufanya uzinzi, una create enmity, unaleta uadui kati yako na Mungu. Na kuwa na rafiki na dunia unajifanya kuwa uadui wa Mungu. Kitabu cha Timotheo wa pili 2:22 inasema ya kwamba lakini zikimbie tamaa za ujanani. Kuna vitu lazima uondoke na ukate mbio. Hiyo kitu ya kukata mbio nitasema kabisa mpaka dakika ya mwisho. Kuna vitu lazima utoroke, usingoje ukatafuta nini na ukafuata nini? Haki na amani na upendo. Imani, upendo na amani pamoja na wamuitao, yani pamoja na Wakristo wanaomuita Mungu kwa moyo safi. Fuatana nao. Wale wa nje wachana nao. Wale wa uzinzi na washerati wachana nao. Wale wa kufuata mitindo ya dunia wachana nao. Watu wameona nini katika maisha yako? Je, katika maisha yako, uhusiano wako, wanaona tabia iliyooza ama wanaona Ukristo? Wanapokuangalia na vitu mnavyofanya mkidhani hamjulikani, je, tabia yako inaonyesha nini? Wakati nimekuja hapa Kisii ninaona mahindi yamemea vizuri. Je, wewe ni wa kupelekwa mahindini kwenye mahindi ama wewe ni Mkristo ambaye unadumisha Ukristo wako? Jiulize vizuri sana. Wewe ni mtu ambaye unaonyesha tabia mbaya ama ni mtu anayeonyesha Ukristo? Mhubiri 11:9. Neno la Bwana lasema, wewe kijana, kama unataka kuenjoy na unataka kufuatana na dems, mimi nakupa ushauri bure. Mhubiri 11:9. Enda enjoy kabisa, wacha kutuvalia nusu. Tembea kabisa na panty. Hata wacha kuvaa bra, tembea bure, enda ukifanya hivi. Si hata juzi tumeona yule mwanamke Kisumu, si alitembea hivi akipiga makelele, "Oi, tuko na njaa, tuko na njaa," mpaka anawekwa na waandishi wa habari. Si hata tembea bure, ndio tujue kabisa unataka kutembea. Kama ni dems, wacha kwenda na moja, enda Koinange Nairobi. Enda fanya kabisa, enda hata mpaka na punda na umbwa, lakini ujue utahukumiwa. Haleluya. Oh yes. Wewe kijana, Ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako. Ukikataa kenye tunakufundisha, enda vile moyo wako utakupeleka. Ukikataa kwenda kufumua hiyo nywele, ukikataa kubadilisha hiyo miniskirt, ukikataa kubadilisha mwarisho, ukitaka kutumia lipstick, mpaka macho, mpaka ndani ya masikio, hata ndani ya mapua, mpaka yote kabisa, na uenjoy vile moyo wako unaambia. Na katika maono ya macho yako, ukitaka kuona pornography, ukitaka kuona kila kitu, enda kabisa, ona. Na hata ufanye hata umulikwe picha utumwe kwa mtandao, fanya kabisa kama hutaki kuokoka, lakini ujue ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Ni either utubu ama ufanye kabisa. Ndio ukihukumiwa unasema, "He, yenyewe kweli ninahukumiwa maana nilifanya," kuliko ukatae kufanya na tena ukahukumiwa maana ulifanya kidogo. So hakuna katikati, either ukuje kwa Yesu kabisa ama uende kwa shetani kabisa. Uchaguzi ni wako. Watu wameona nini kwako? Jiulize adhuhuri ya leo, watu wameona nini kwako? Je, ni tabia unayoenda ukifanya mtaani ukidhani ya kwamba hakuna mtu anaona? Je, watu wanaona nini kwako? Unapoenda kujificha pale porini na kufanya mambo yako, jiulize, watu wameona nini kwako? Yes, ni ujiulize vizuri sana, watu wanaona nini kwako katika maisha yako? Kuna watu ambao ukiwaambia hawasikii, lakini mimi nakupa tahadhari hii. Kama unaenda unatoka kina kijana kanisani, hizo kushikana shikana muache, kwa sababu unaamusha hisia za mwenzako. Na unapoamusha tunaona nini? Wanaume, watu wanaona nini kwako? Yes, nikasema sasa asubuhi hii tabia hii, na mtu anakufuata kabisa na wewe unakubali, unaanza kuchuna matawi ya watu ukimaliza, na jamaa mwenyewe anakuambia aki nitakusomesha gaki gaki nitakusomesha mpaka university, na university yeye mwenyewe hata hajui inaendaje. Hata ngwenye anakuambia aki nitakununulia lotion, nitakufanyia party, nitakununulia keki, ukienda shule na kupea pocket money. Si ajisort kwanza. The moment unaona jamaa ako na gumboot, jua linawaka kama saa hii, na atoi gumboot na abadilishi nguo ni moja. Hey, ukitoa ngodha yake ndio utashangaa. Unaona vile itakaa? Haya, watu wameona nini kwako? Wathesalonika wa kwanza 4:3 mpaka 5. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati. Hiyo ndio kitu tunakazia kwa hii mkutano. Trend of fashion and immorality. Watu waepukane na uasherati. Kila mmoja ajue kuweza mwili wake. Mwanaume, don't go the direction of your erection. Ambia Joshua, kaa, weka safety belt. Wanawake, funga mguu. Tabia ni kwamba nchi yetu ya Kenya ina tabia mbaya. Wakakuja wakatuambia ati tumechill. Hii si wanasema hivi ama mnasemaje? Ladies, hii ni kupanua ama ni kufunga? Na hii ati wanakuambia tumechill, kumbe wanaambia mfungue. Wacheni hiyo, msichill, fungeni miguu na katazi wa jamaa. Uzuri Mungu hakuweka kama yetu iko juu. Yenu aliweka huko chini wakaificha. Ficha kabisa. Wacha kuidhihirisha watu wameona nini kwako. Yes.
Nothing before marriage.
Wanaume kaa ngumu.
Nothing before marriage.
Kabisa.
Nothing. Ha, sasa
Tunangojea mpaka tuoane mambo itaanzia.
Kabisa.
lakini babe,
Haina shida, unajua mimi nimelelewa kanisani.
Kama Waadventista wa Sabato.
so nikuulize,
Ngoja, si nimekwambia nothing before marriage. Ongea ukiwa hapo.
Ongea ukiwa kando.
kwani unaweza oa mtu mwenye hujaonja?
Eh, hiyo mambo itaanzia tukiwa na certificate.
Naweza aje? Au how can I, nawezaje kuchukua mtu mwenye sijaonja?
Tukipata certificate inakuanga hivyo tu na
Shika kabisa.
nothing before marriage.
Nakuuliza, unanirusha hivyo na babe,
Sikukurusha before marriage, no.
kwani ni kubwa ama ni
Preach.
is it inaweza kuwa hivi ama ni
Nothing before. Tumechill, hapana, tumekataa. Waliona nini kwa Yesu?
Maana ndio mfano wetu halisi sasa. Yes, kwa Hezekia na tabia yetu tunazijua. Waliona nini kwa Yesu? Ndio swali kubwa. Marko 15:24, neno la Bwana linasema wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakapiga kura, kila mtu atoae nini. Kuna watu wakikufa wanaangalia skati yako wewe msichana, na ulikuwa mkubwa hivi kibonge, wanaangalia msichana mwenye atapea hiyo skirt, wanaona ni kidogo sana, hakuna mwenye itamtosha. Itabidi iende ipunguzwe kiuno, wapatie mtoto kama huyu. Lakini Yesu, askari nzima, kikosi cha askari, na wanapewa mpaka nguo na serikali uniform, lakini wanabidi wang'eng'anie ya Yesu. Wengine wakasema wacha tukate kitambaa kidogo kidogo. Mnaona hivi kitambaa wanaume wanawekaga hapa kwa koti, ilikuwa kama hiyo. Wakang'eng'ana waweke hapo. Mimi siwekagi hiyo. Usiniulize yangu iko wapi, siweki. Wanaweka kaka, yani wanaume wengine wakasema nitaweka kalebo, mwingine akasema nitaweka kwa magoti hivyo kama lebo. Nguo ya Yesu. Walipofika ile ya ndani mpaka wanagawana, wanasema hapana, hii tusirarue, tugawane, nani atachukua? Wakapiga kura. Sijui kama ilikuwa ni siri ama mlolongo, lakini najua alipiga kura kung'ang'ania mavazi ya Yesu. Wewe mwarisho yako, hiyo long yako unaita sweat pants, wewe ni dada, nani atang'ang'ania? Isipokuwa mamalaya watang'ang'ania. Kuna Wakristo wanaweza kusimama ukisha kufa, ukishaondoka dunia waseme aki hiyo suti ya pasta ninavaa, ama aseme ako ka sweat pant, wanaita sweat pant na inavaliwa, inaitwa unisex, inavaliwa na wanaume na wanawake. Confused generation. Watu wameona nini kwako? Yohana wa kwanza 2:1. Yesu mavazi yake waling'eng'ania, maana ilikuwa ya maana. Hiyo yako yenye inaonyesha matiti nje, ni wasichana wangapi kanisani wataing'eng'ania? Yesu mavazi yake yaling'eng'aniwa. Sikia Yohana wa kwanza 2 mstari wake wa kwanza anasema nini kuhusu watoto wadogo? Watoto wadogo wangu nawaandikia ili kwamba msitende dhambi. Na mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi na kwa Baba. Nani huyo? Yesu Kristo mwenye haki. Anaitwa Yesu Kristo mwenye haki, kumaanisha hakuna dhambi, hakuna dosari. Nywele zake zilikuwa kama zangu. Huyo Yesu mnamuona na nywele ndefu na masharibu mrefu, huyo ni ibilisi na ni tamusi. Kama uko na hiyo picha na video yako iko na hiyo picha, ama unakusudia kuwa mwimbaji na uweke picha ya huyo Yesu mzungu, bado nasisitiza Yesu hakuwa mzungu. Na ninasema kabisa mbele ya madhabahu ya Mungu, Yesu hakuwa mzungu. Na Yesu hakuwa na mandevu mingi, na Yesu hakuwa na nywele hizo za wazungu hizo mrefu. Alikuwa na nywele ngumu, maana alikuwa Mwafrika. Mwisho wa kunukuu. Ukiona swali niulize baadaye. Nasema nini? Yesu Kristo alikuwa ni kijana, a vibrant youth. Mdogo tu. Fundi wa mitambo unayeangalia pande ile, brother, wewe ni miaka ngapi? Unajua wasichana hawaulizi miaka, lakini wanaume wanasema. Ndugu yangu, miaka ngapi yako? Acha kuona aibu kama kina dada. Umri gani? Anasema miaka 30. Yesu alikuwa kama huyu sasa. Kama mnataka kumuona Yesu alikuwa kama huyu. Huyo ndio Yesu. Alikuwa kijana kabisa, hata anapogawa mavazi, ninajua ni askari walikuwa yangu wa Kirumi, walikuwa wadogo wanang'ang'ania mavazi ya Yesu, maana bado alikuwa na muda mrefu. Yesu huyu ndio tunamuiga mpaka leo hii. Anaitwa Yesu Kristo mwenye haki. Tabia ya kuchana, tabia ya kukata nywele, sijui kubakisha hivi na kuweka moho, Yesu hakuingia. Za kuweka mabling bling huku, Yesu hakuweka. Yesu huyu ndio tunamuiga leo hii. Waliona nini kwa Yesu? Mavazi yake yalikuwa special, yalikuwa na adabu na hata ilikuwa nang'eng'aniwa. Watu wanaona nini kwako? Sasa hivi watu wanaona nini kwako? Baada ya kwamba Yesu ndio mwanzilishi wa imani yetu, naye ndiyo tunayemuiga vijana wa leo. Wanapokuuliza wanaona nini kwako leo? Wewe dada, wewe ndugu, Yesu anaonekana ndani yako ama ni sehemu zako za siri? Yesu anaonekana kwako ama ni tabia chafu? Yesu anaonekana ama ni Bangili zimejaa kwa masikio na mikono. Ni siku yako leo urekebike, watu wamuone Yesu katika maisha yako na wasikuone. Tangu sasa, kitabu cha Petro wa kwanza 4 aya yake ya 2 mpaka 4. Tangu sasa, sio kesho, sio Sabato, tangu lini? Si leo, tangu sasa. Msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Oh, mimi nataka kufuka peace, nataka kuweka wigs, nataka kuweka wivu. Wachana na hiyo. Nataka kuvaa miniskirt, nataka kuvaa stretcher, nataka kuvaa carrot, nataka kuvaa pipe, nataka kuvaa. Pastor, hii vitu watatuonyesha. Kina dada yetu wanavaa carrot, wanavaa pencil. Na baada ya kuvaa carrot unapata wanaanza kwenda kununua cucumber waende wafanyie vituko. Hii watoto wetu wamezidi. Watu wanaona nini kwako? Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za dunia, bali katika mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Wakati wenu uliobaki hapa kwa kukaa hapa duniani, hii wakati imebaki kabla ya Yesu kurudi, ambaye anaweza kurudi siku yoyote, ni wakati wako wa saa hii kufanya marekebisho. Na sio tu marekebisho, ni wakati wako wa kuacha vitu wana wa dunia wanayofanya na watakuchekelea. Maana wakati wa maisha yetu uliopita kabla ya leo ulikuwa umetosha sisi kutenda mapenzi ya mataifa na kwenda kwa ufisadi na tamaa na ulevi na ulafi na vileo na ibada ya sanamu kama hizo za fashion na manywele ilikuwa inatosha. Lakini kuanzia leo haitoshi. Muda umekuwa mfupi, Yesu anarudi upesi. Na unapoamua kubadilika, watu watakucheka. Mambo ambayo watu huona kuwa ni ajabu ya nini kutokwenda mbio pamoja nao, na katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Kuna watu watawatukana, watu watawakejeli na watu watawaonea wivu unaposimama. Ni wito wangu asubuhi ya leo ama mchana wa leo, na kusihi, watu wanaona nini kwako? Watamuona Yesu ama wataona mwili wako na vile unavyojipamba? Jiulize, watu wanaona nini kwako? Yesu ama tabia chafu? Nitabadilika vipi? Huenda umekuwa ukifanya tabia hizo, unajiuliza nitabadilika vipi? Kubadilika ni sasa. Yohana 15 aya yake ya 5. Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu, mimi ndimi mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi, Yesu anasema, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Kubadilika hauwezi mpaka umwamini Yesu. Yesu tu na Yesu peke yake ndiye atakaye kubadilisha, hakuna mwingine. Na bila kumpokea Yesu utanipinga, upinge mafundisho haya, upinge mahubiri, upinge Biblia. Lakini ukimwamini Yesu atakupatia uwezo wa kubadilika, na si kesho na si Sabato, sasa hivi na leo hii. Ujiamulie na uamue ya kwamba tangu sasa najipatia na maisha yangu kwa Yesu, anibadilishe niweze kuwa kiumbe kipya, niwe ndani ya Yesu, Yesu awe ndani yangu, na mimi nianze kuzaa matendo mazuri, ili siku moja nikipata na shida nikimwambia Yesu ananisikiliza na kuniongezea muda. Na Yesu atakaporudi katika mawingu, au unakuwa wa kwanza pamoja nami tumlaki Yesu ajapo mawinguni. Adhuhuri ya leo tena mchana mzuri kama huu, ujiulize swali, watu wanaona nini kwangu? Je, wanamuona Yesu ama wananiona mimi? Wanamuona Yesu ama wananiona mimi? Ni wangapi wangetaka Yesu abadilishe maisha yao? Usimame popote ulipo, kama unataka tu Yesu abadilishe maisha yao.